Kenya imefunga mipaka yake ya kimataifa kwenda Tanzania na Somalia kwa muda wa siku 30 kuanzia saa 6 usiku wa Jumamosi Mei 16. Katika hotuba yake kwa taifa la Kenya, Rais Uhuru Kenyatta amesema hatua hiyo inajumuisha udhibiti wa usafiri wa watu kutoka mataifa hayo kuingia nchini Kenya. Hata hivyo, usafirishaji wa mizigo utaendelea kati ya Kenya na mataifa hayo mawili. Marufuku hayo ya kuzuia watu kutoka Tanzania na Somalia kuingia nchini Kenya imeanza usiku wa Mei 16 na kuruhusu mizigo tu kuingia nchini humo. Aidha, madereva watakaoingia nchini Kenya kuleta mizigo watatakiwa kupimwa ugonjwa wa korona kabla ya kuingia nchini humo. Serikali ya Kenya imesema kwamba hatua ya kuzuia madereva hao kuingia nchini humo inalenga kuwalinda Wakenya dhidi ya maambukizi kutoka kwa raia wa kigeni. Pia Kenya imeongeza tena muda wa marufuku ya kutoka nje kwa muda wa siku 21. Hadi sasa idadi ya watu walioambukizwa na ugonjwa wa korona nchini Kenya imefikia 830 baada ya wagonjwa wapya 49 kuthibitishwa kuwa na maambukizi ya ugonjwa huo. Waliofariki kutokana na korona ni watu 50 baada ya wengine 5 kufariki. Rais Kenyatta pia amethibitisha kuwa wagonjwa 17 wametolewa hospitalini walipokuwa wakipata matibabu. Katika mkutano wake na wanahabari, katibu tawala wa waziri wa afya Rashid Aman amesema maabara mbili za kuhamahama zitazinduliwa katika mpaka wa Namanga ili kuimarisha upimaji wa ugonjwa wa korona. Mpenzi mtazamaji, ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. ZinjibarTV, fahari ya Zanzibar.